Mungu aligusa,
Ishi, nitaishi,
Nitaishi.
walikuwa wasimame wakuje, wao wenyewe wakuje. Wale wagonjwa Mungu aligusa wakuje hapa,
Alinijua.
muwapatie njia, walikuwa watembee.
Nitaishi.
nitaishi, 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 sitakufa, nitaishi, napokea, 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 napokea baraka zangu, napokea, Uponyaji
Nitaishi. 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 Sitakufa. Nitaishi. Napokea. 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 Baraka zangu. Napokea. Unie.
Vikelekele, vikelekele,
wangu, napokea uponyaji wangu, napokea uponyaji wangu, napokea uponyaji wangu, napokea, napokea,
Uponyaji wangu. Napokea. Uponyaji wangu. Napokea. Uponyaji wangu. Napokea. Napokea. Napokea.
rudishia Yesu utukufu na heshima.
napokea, napokea, chaguliwa na
Nimechaguliwa.
Amen.
Bwana, nimechaguliwa na Bwana,
Asante.
Kumiliki.
kumiliki, kutawala vyote
Hatutashuhudia leo. Huyu iko na boga, Aisha pona, siwezi kugusa tate.
Nime.
Acha peke chini, atasimama sana pena.
nimechaguliwa na Bwana,
Nime.
Mungu akigusa anagusa ni moja tu.
nimechaguliwa na Bwana, kumiliki,
Kumiliki. Kutawala.
Sikia,
kutawala vyote alivyoniahidia.
sikia, neema ilishuka hapa leo tofauti. Huyu mwenyewe alimuona wanajua. Huyu si mnajua kisa alikuwa. Alifika hapa jana. Jana ndio alifika. Ilikuwa ajabu sana. Si mnajua magumu anakuwa naye. Si mnajua? Ona gisi leo anaenda mwenyewe.
Kumiliki vyote alivyo.
Ule mama alikuwa miaka 3. Okay, bwana yake akuja aseme. Na ule mwaleta ule mgonjwa akuja aseme.
Hallelujah.
Hata huyu, hata huyu. Oh, Mungu iko bien. Huyu mtoto alikuwa amereshite tena. Nawaza mlikuwa naona. Hii saa njo Mungu alimugusa.
Kumiliki.
Wakati Mungu aliniambia kiri ishara juu ya wenye kupooza, pale pale akasimama.
Kutawala.
Pale pale ubaba akasimama.
Yo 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 yo.
Bangapi walimuona asubuhi? Alikuwa anapima pa. Balimuleta je? Kisha useme Mungu akwake tena kujibu.
Hallelujah.
Kisha useme vyako biko vya nguvu.
Kutawala.
Uende ikala kukiti yako, kukiti yako njo. Ulishapona uende kukiti yako.
Hallelujah.
Sema Baba.
Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Anduka Bwana ni wa maajabu sana. Nishaanza gonjesha mwanamke tangu miaka.
Nimechaguliwa na Bwana, nimechaguliwa na Bwana, kumiliki, kutawala vyote alivyoniahidia, kumiliki, kutawala vyote alivyoniahidia.
Oh, kumiliki. Kutawala. Vyote. Kumiliki. Kutawala. Vyote. Vyote. Tena nime.
Uko Mungu.
Nimechaguliwa na Bwana, nimechaguliwa.
Uko Baba. Uko Baba tuna inaenda.
Sina sauti lakini mnisikilize tu. Niko na moyo wa shukurani sana kwa makuu ambao Mungu ametenda kwa ajili yetu kupitia kanisa ya Yesu ni Jibu.
Sana leo kabisa.
Mungu wa mama ni wa ajabu sana. Sijui niseme nini. Nilienda ku generale nishaingia mara tatu.
Nilianza mwezi wa kenda, nikafaa kuemwa, nikarudia kunyumba na papa. Mumemwona napiga pendo. Ni muujiza kwangu. Mwezi wa 11 nikaingia tena mgenerale, nikamaliza modemwa. Tukarudia. Aki tunafanya semene kunyumba, anagonjwa sana tena zaidi. Na ile mwezi wa kenda tukua prepare mariage ya fie wetu, mtoto wetu wa tatu. Ilifanyika na hatukuingia, tuko hapa. Hata mamangu mkwe alikufa naye hajui. Na niko hapa. Lakini nashukuru Mungu wa mama. Sijui niseme nini mamangu. Mungu akupe maisha marefu, akusaidie, akubariki. Kama kizazi ya saba na kwako ione. Juu nashindwa nifanye nini? Na kuombea maisha marefu na Mungu wako akupe nguvu zaidi. Umetusaidia she wote. Mimi nilikuwa sema ungezaliwa mwetu labda kani niko mbali. Me kumi na ili hata ulizaliwa kule, lakini na mimi unanisaidia kupitia Mungu wako. Mimi naona mama wangu ametembea. Mimi nasema asante sana kwa Mungu hapa. Iko mzima sana. Iko mzima iko. Nimemuona mume wangu hakuwa simama, hangegeuzaka, tunamnyangulaka. Maana kila kitu kyote kilishabadilika. Kemnajua kyote mama kishabadilika. Hii kilo tu ndio inabakia. Mungu wa ajabu iko hapa. Hiyo blina we taisha na mimi nilishaisha ilisha leo.
Leo inaenda mwa utukufu.
Bilienda vyote mama. Mungu awabariki sana sana sana. Siyasema kitu, siyasema kitu. Mungu anajua ndasema.
Hata turudishie Yesu heshima vigelegele.
Ndasema.
Alivyoniahidi.
Uko Mungu,
Nimechaguliwa na Bwana, nimechaguliwa na Bwana, kumiliki, kutawala vyote alivyoniahidi.
uko Baba, uko Baba, tunaona matendo makuu, tumeona matendo makuu yako leo. Leo, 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 kisima kimechamuka.
Nimechaguliwa na Bwana, nimechaguliwa na Bwana, kumiliki, kutawala.
Yesu kumiliki kutawala.
Bwana asifiwe. Anduka Bwana ni wa maajabu sana. Nishaanza gonjesha huyu mwanamke tangu miaka 3. Ni waka bibi yangu après 3 semaines akaanza magonjwa. Mwa ile
Soli muoa nyuma Jumatatu akaanza gonjwa.
3 semaines munyumba akaanza gonjwa. Mwa ile 3 semaines tukaanza tunzisha, tukaenda kwa maombi, tukaenda mbali kubafumu kila fasi. Sikupata msaada. Nyuma ya ile msaada nikakuwa toka ku niveau ya village kwetu Walungu, nikakuya huku, kuya huku après 2 mois akapata mimba ya kwanza. Kupata mimba ya kwanza 3 mois niko Burega, ile mimba ikapita. Nikarudia akakuwa concevoir tena ya 4 mois ikapita. Kwa kifupi alisha avote 3 mimba tatu. Alikapata ingine mimba, ndio mimba ya 4, mudemwa akaanza gonjwa muguru. Muguru kakuwa na alikuwa tembea, nikaona wanamuleta kwa mabega se, alikuwa tembea akasikia kitu inampikia muguru. Pamoja bakaanza sema ile mimba njoo inawezi kuwa inamwikala mubaya mutumbo. Nikaendelea vile mune muimwa anefmwa ya mimba. Nikajiuliza nifanya yeye. Nikabeba kuchumba ya maombi, nikakuwa naenda mchunga usiku. Siku moja nakuya mumvuli nakuya mchunga, nikakuta balimbeba ku dispensaire. Akaenda zara akajifungua mtoto wa fie. Kujifungua mtoto wa mwanamke, 2 jours à 3 jours anaanza tembea yeye peke. Mkwanza tembea iko saa vile adui akajua kama mtu mwalisemaka atazala anazala. Njo mtu magonjwa kaendelea kakuwa kwenda kuwese kunyangula kitanda vile vile. Kwa sasa iko na mtoto wa demwa. Mtoto wa demwa anaanza ishi lwake na mama magonjwa ikaendelea kwa alikuwa kwa maombi. Après 2 semaines anazala, mwalikuwa muombe akashindwa na magonjwa yake. Kushindwa na magonjwa yake, tukaenda kufamie, tukatengeneza vya mfamie, haikuwezekana. Tukaenda kubafumu tena, nayo haikuwezekana.
Bafumu bakasema mpaka turudie tena mfamie. Famie kaniambia hivi tunafanya hivi yote, beba kwa munganga. Tukabeba kwa hospitali kunivo ya kwetu Walungu, bakatransfere kwa roho. Tukaenda kwa roho tukamaliza 2 semaines et demie kwa roho. Banganga wakafanya kila examen. Kila examen bakafanya kila examen bangefanyaka abakupata magonjwa. Ilikuwa mgulu mmoja na ile ingine ikakuwa nayo inaanza poza. Mwale hali ya vile tukupale kwa hospitali tukakuwa ona watu bakatuendeleze juu ya hii kanisa ya Yesu ni Jibu, tunaweza peleka kwa mgonjwa. Juzi na mgonjwa wetu tukakuya tukamuleta hapa. Jana ndio siku ya kwanza kushirikia maombi pamoja na wengine. Kwa leo tumeanza naona miujiza ya Mungu, tunasema Mungu asifiwe. Mungu asifiwe, asifiwe.
Asante.
Amen.
Mungu ni mwema.
Abarikiwa.
Anaweza, anaweza Mungu abarikiwa, anaweza,
Yo lo lo lo. Anaweza. Hey, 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 anaweza.
Anaweza Mungu
Barikiwa.
anaweza, anaweza Mungu abarikiwa, anaweza.
Anaweza.
Jina la Bwana libarikiwe. Na mimi nina moyo wa shukurani sana sana kuona huyu mtoto angaliki leo. Huyu mtoto tulitoka naye kunyumba depuis mwezi wa 10. Depuis mwezi wa 10 mpaka leo hakuna kwenye sikuenda na kubafumu nilitafuta enda, lakini Mungu wa Yesu ni jibu akuitika niende kubafumu. Wakati nilipata maelekezo ya hapa ku Yesu ni jibu, nikasema bya bafumu binikome binikome, Yesu ni jibu atanitendea.
Ase nini?
Na hivi Anto anaanza kutembea. Mimi nashukuru Mungu, siyakuwa na vya kusema bandugu yangu, mtu akikuwa na furaha inageukaka machozi. Mimi nashukuru Mungu sana kwa maombi yenye inatutendea hapa shiba gonjwa.
Piga pendo papa, piga pendo.
Magonjwa ilikuwa mengi, nilikuwa saa mwenye ndapata bazimu. Kuona mtoto alipooza mwili mzima, nilifika hapa hana hali. Lakini kwa leo ye huyu anatembea na miguu yake yepe.
Yesu Bwana Bwana. Umiliki.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amuko naona matendo makuu ya Mungu. Sema sasa.
Ninakuwa na moyo wa shukurani sana. Tangu mwezi wa 10 siyatembea kamipeke. Kama ni choo ilifo batu bawili bananikamata, umoya nyuma mwingine mbele. Ndakuwa niko nalala, niko nazunguluka, ndaikala na mimi naanguka. Lakini kwa neema ya Mungu ningali naishi. Basi nashukuru sana mama kwa kazi mlifanya, na Mungu wetu apewe sifa.
Uko nasikia ile fujo. Uko nasikia ile fujo. Uko nasikia ile fujo. Masikio ya fungu.
Nilikuwa sisiki yake tena, lakini hapa mimi naanza sikia sauti ya Mungu.
Bana sasa ile masikio kanisa yote iombe.
Jamaa ilishasumbuka.
Ombele masikio. Lakini aliniambia naanza sikia ngoma ngoma na naanza sikia kelele sasa tuko napiga vigelegele. Njoo ile saa nilimwombea akaniambia nasikia ngoma muziki na nasikia vigelegele ya watu. Inabidi sasa aanze sikia na sauti ya karibu. Omba Mungu. Katika jina la Yesu Kristo tunawasha moto. Mwai masikio, mwai masikio, asiki, asiki, pepo ya uziwi, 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 Pepo ya uzima, pepo ya kufunga masikio ndani na nje, tunapiga, tunafungua sauti ya nje, sauti ya ndani ifunguliwe, atusikie, asikie kila kitu. Funguliwe, funguliwe, masikio hiyo ifunguliwe, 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 ifunguliwe. Amen. Baba ananiambia ishatenda.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nina moyo wa shukurani sana kuona leo baba anaanza tembea. Kuona anaanza tembea ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Lakini kama hii probleme yote ilifikia anagonjwa hivi ni vita ya kijamaa.
Ni kweli.
Wakati anaenda Goma, fie wetu anaenda Lunga kule, akagonjwa mwezi wa 10. Akaingia kwa roho, akamaliza ko 3 semaines. 3 semaines anatoka kwa roho, anaingia directement Goma, aenda bariki mariage ya dadangu. Kurudia kupori na mimi nakia fanya ndoa, wanasema wewe uko naelewesha aye vile sie batoto wetu habaolewe. Vile ulioleweshwa Goma, huyu hautamuelewesha mpaka ukufi. Siku anaenda gabula ma invitation zangu, anaenda ku village, njoo akapata hii kuu ya mlisikio. Akafika kunyumba akasema, ndugu yangu aliniembrasse, après kuniembrasse, sasa alinipatia tu mgongo hivi ili sikio ikaanza luma. Sikio kaluma, lisikio kaluma, lisikio kaluma, akasema kungepata hata dawa ingie mwa ili sikio kusudi vitu iko ndani vivunjike, ningepata amani. Bakatia dawa, après kutia dawa lisikio ikaanza vuya mai. Siku balitiaka dawa après 3 jours mtu akagonjwa. Après kugonjwa tukambeba ku dispensaire Chiriri. Ku dispensaire sana fika pale mtu anareshite, banasema tubebe kwa roho. Tunabeba mtu kwa roho, anamaliza 11 jours muswe. Anamaliza 2 semaines muswe. Banasema seme kama ulioleweshaka ule yeye hautasikia hata shangwe ya ndoa. Na vile niliwezaka kumaliza mariage mtu iko tu mauti uti, hakuna hata kusikia kila kitu. Lakini kuona anaanza tembea na anaanza simama hivi ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Bwana asifiwe.
Wakati nilimaliza 2 semaines mswe, nikakuwa obligé nitoke. Daktari akaniambia macho kwa macho, aseme rafiki yangu, siaonaka mtu anamaliza 2 semaines mswe hapa na atoke. Ase wende uliza batu yako benye balikuwa na kuchunga benye bilipitikana na uko pale uko na Mungu. Pia nashukuru wa vijana walijiralie kwa mama kumwambia kama nakuwa mhali maututi, na maombi yenye Mungu mama alifanya ili nisaidia kutoka mswe. Jina la Bwana lipewe sifa.